Once again.
Naifungua dunia tunaona kuna mke na mume walikuwa zao kwa bedi, walikuwa wakienjoy, wananyonya maisha, na bidada alikuwa happy vibaya mno kwa sababu huyu mshikaji ni bonge la mtajiri. Ndoa yao kwa sasa hivi ina kama wiki mbili, lakini mshikaji hutoka uamini ni kwamba simu iliita pale. Basi mshikaji akawa anapokea na mke wake alikuwa tayari ameshalala, lakini hutoka uamini ni kwamba mshikaji alitamaki, kwani alikuwa amepokea taarifa ya kutisha vibaya mno, na taarifa iliyomfikia ni kwamba kampuni yake nzima imeungua, kila kitu kimeungua. Bidada alipagawa, mshikaji ndo usiseme, alichanganyikiwa kinoma noma. Moja haikai mbili haichimami, sijui nifanyeje, kila kitu nimepoteza, utajiri wangu wote umepotea, sina chochote kwenye hii dunia, dokumenti zangu zote, kila kitu, umiliki wa kila kitu kwenye maisha yangu, sasa kila kitu kimepotea, naenda kurudi kwenye umaskini. Mwamba alikuwa amepagawa kwa sababu mjengo wake umeungua, kampuni yake imeungua, na kila kitu kilikuwa humo ndani eti. Mshikaji kapoteza kila kitu. Ilikuwa ni huzuni kwa upande wake. Basi mke wake akawa anamletea chakula, lakini unadhani mshikaji chakula kitapanda? Unadhani msosi utapanda? Ni ngumu. Mshikaji anapitia wakati mgumu vibaya mno. Amepoteza kila kitu kwenye maisha yake, kila kitu kimepotea. Na ghafla simu ikawa inaita. Alikuwa akihitajika kituo cha polisi kwa sababu ya kwenda kutolea maelezo, kwa sababu unajua tena ile ni kama ajali ya moto, so lazima askari polisi waende kutimba pale waweze kuchunguza na kuweza kugundua kwamba nini sababu ya ule moto kuweza kutokea. Maybe kuna hila za watu hapa na pale wameweza kusababisha hilo jambo. So mshikaji inabidi aweze kutimba eneo la tukio ili mradi aende akawape ushirikiano wa askari polisi. Basi mshikaji akawa anapanda kwenye ndinga na mdogo mdogo akawa anajichenga, anamwacha mke wake hapa. Mke wake anakwenda kwa jina la Sandra na mshikaji anakwenda kwa jina la Martin. Na baada ya masaa kadhaa kuweza kupita, utoka uamini rafiki yake na bidada alikuja kumtembelea. Alikuwa akimwambia kila kitu, utoka uamini tumepoteza kila kitu, hatimaye sasa mume wangu amerudi kwenye umaskini, kapoteza kila kitu kwa sasa hivi. Mimi nilikwambia uangalie na wanaume wa kuolewa nao, kama kapoteza kila kitu achana naye, kaa tulia, rudi nyumbani, mambo yakae fresh fresh, utapata mwanaume mwingine tajiri, kwa sababu huwezi kuendelea kuishi na mtu ambaye tayari ameshafilisika. Unasemaje wewe? Yaani ndio kitu cha kunishauri hicho mimi? Yaani wiki mbili tu, ndoa yetu ina wiki mbili, alafu unaniambia nimwache mke wangu? Yesu, mwache, kwani shida iko wapi? Mwache tu, achana naye. Sio mtu wa kuwa naye tena kwa sasa hivi kwa sababu ameshafilisika. Rafiki yake na huyu dada alikuwa ni mtu ambaye ana ushauri mbovu vibaya mno, ana ushauri mbaya na anakwenda kwa jina la Elena. Na ghafla bidada simu yake ikaita, na hutokaa uamini taarifa ambayo anaipata ni kwamba mume wake amepata ajali mbaya, gari yake imebomoka bomoka ovyo ovyo, lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba mume wake ni mzima. Basi bidada mchaka mchaka ikabidi aweze kuwahi hospitali, na baada ya masaa kadhaa alirudi na mume wake. Mume wake alikuwa yuko sawa kabisa kwa sababu gari yake iliumia tu, kwa sababu gari yake ilikuwa na ulinzi mkali, so mshikaji alikuwa ni mzima. Basi mke wake akawa anamtuliza pale mshikaji aweze kupumzika. Tafadhali mume wangu, usiweze sana, pumzika, ngoja nikamtoe rafiki yangu kwa sababu naona usiku umeingia kweli. Basi bidada ikabidi aweze kutoka aende akamsindikize rafiki yake ili mradi aweze kujichenga. Basi bidada alitimba. Nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu? Kila kitu kimekuwa ovyo. Hakika kila kitu ni ovyo. Na huyu mume wako anaonekana tu kabisa anaelekea kufa. Ni mtu wa kufa muda wote. Inabidi uachane naye. Wewe huoni kabisa biashara zake zote zimekufa, amekuwa maskini. Yaani rafiki yangu, shtuka bana. Hizo ni dalili mbaya kwenye maisha yako. Inabidi uweze kutafuta mwanaume mwingine. Hivi nini ambacho ananishauri? Yaani kwamba rafiki yake bado alikuwa akimshauri kwamba aweze kutafuta mwanaume mwingine, aweze kurudi nyumbani kwa sababu mshikaji ameshafilisika. Kinachofuata ni kwamba wataenda kuishi maisha magumu vibaya mno. Lakini bidada alikuwa hakuna kitu ambacho kinamuingia kwa sababu alikuwa hapendi ushauri ambao rafiki yake alikuwa akimpatia. Yaani rafiki yake anamshauri mambo mabaya tu, mambo maovu, mambo ya kipuuzi, eti kwamba achane na mume wake alafu aende akatengeneze maisha yake. Yaani marafiki kama hawa si wazuri hata kidogo. Na dude letu linakwenda kwa jina la rafiki anayemshauri ujinga mwenzake ni kinyesi tu. Leo tena hutokaa uamini kwamba kuna barua ilikuja nyumbani, na hii barua ni kutoka benki. Bidada aliyefumania ni kwamba kumbe mshikaji alichukuaga mkopo benki na mshikaji kashindwa kulipa. Yaani benki imepata taarifa kwamba mshikaji kampuni yake imeungua, kwa maana mshikaji amefilisika. So watu wa benki wamewahi haraka iwezekanavyo na kuweza kumtumia barua mshikaji kwamba ana siku 3 tu za kuweza kuhama kwenye hii nyumba, la sivyo inabidi aweze kulipa mkopo ambao anadaiwa. Mke hutoka uamini alipagawa, alichanganyikiwa, alimwashia moto mshikaji vibaya mno. Mwamba alikuwa Lakini bidada alikuwa akizingua vibaya mno. Kwa nini hukuniambia yote haya? Why hukuniambia? Kwa nini? Bidada alikuwa akifoka vibaya mno, na kila kitu alikuja kumwambia rafiki yake. Unadhani kuna cha ziada kizuri ambacho rafiki yake anamshauri? Hakuna kitu kingine zaidi ya kumwambia kwamba huyo ni mwanaume ambaye hakufai. Kama aliweza kukuficha hata hilo jambo kubwa, inabidi uweze kumwacha haraka iwezekanavyo, kwa sababu huyo atakuingiza kwenye umaskini. Unaenda kuishi maisha ya kimaskini rafiki yangu. Inabidi ushtuke hivyo. Nyumbani kwenu hujaua, alafu nyumbani kwenu sio maskini kiivo eti. Inabidi urudi nyumbani. Lakini bidada unadhani yanaingia, yanaingia huku, yanatokea huku. Anampenda kweli mume wake, anampenda kweli mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Martin. Na ndo inavyotakiwa bana. Ukitaka kuonyesha kwamba wewe ni mwanamke imara, mwanamke ambaye unajitambua, inabidi unasimama imara na mume wako. Yaani anachokisema mume ndio unachokifanya. Usiangalie pembeni wanasema nini. Wale wanaokushauri sijui uachane na mume wako, sijui mume wako sio bora kuliko wanaume wengine, ni kuachana nao. Bidada ndo kitu ambacho anakifanya, anadili na mwanaume wake licha kwamba anapitia mazingira magumu. Ni kwamba bidada bado anazidi kumvumilia mshikaji eti. Na baada ya siku mbili kuweza kupita, utoka uamini ni kwamba siku ya leo watu wa benki wametimba na wakiwa serious vibaya mno. Wamekula wa mbuzi, wamekula wa mee, wamekula wa ham na ng'ata. Basi mdogo mdogo wakawa wanagonga mlango pale. Hawacheki na yoyote, yani wakitimba gawa. Watu wenye madeni nadhani wanakuwa wananielewa hapo. Tumekuja hapa, tumekuja kukuhamisha sasa hivi kwa sababu umeshindwa kulipa lile deni. Kwa inabidi uhame kwenye hii nyumba. Hii nyumba sasa hivi inatakiwa ipigwe mnada. Jamani, nipeni siku mbili tatu tu jamani. Mimi nitawalipa pesa yenu tafadhali. Nieleweni. Lakini unadhani hawa jamaa wanaelewaga? Nadhani watu wanaelewa, watu wa mabenki wakishatimbaga, yani umeshindwa kulipa alafu ndo then imefikia hatua inabidi uweze nyumba yako kupigwa mnada. Waga wazungumzi mara mbili mara tatu. Na bidada aliingilia kati pale, jamani, tupeni hata siku mbili tatu jamani, tuvumilieni, tukuvumilia ya nyoko. Hapa ni lazima mjichenge. Mmeshindwa kulipa inabidi muondoke. Ni kweli inabidi mjichenge, na mna siku moja wala mbili wala saa wala nini, mna dakika mbili tu za kuondoka humu ndani. Yani wana dakika mbili tu za kujichenga humu ndani. Mshikaji hakuwa na namna, ilibidi aweze kujichenga. Nilikuja kupangisha hii nyumba ndogo, sio kinyonge, lakini mshikaji kajitahidi licha ya kwamba kapoteza kila kitu. Hii ndio sehemu ambayo nimeweza kuilipia mke wangu, tafadhali nivumilie. Lakini bidada yuko radhi kuvumilia kila kitu kwa sababu ndo mwanaume ambaye anampenda. Alikubaliana na mazingira, hakuna shida, ni pazuri, nimepapenda mume wangu. Usijali mke wangu, kila kitu kikikaa sawa tutahamia kwenye nyumba kubwa tena. Kama niliweza kufika pale, nitafika tu. Usijali mume wangu, mimi niko na wewe mpaka mwisho. Huyu ndo mwanamke bana, huyu ndo mke bana, anakuwa na mume wake mpaka mwisho, kipindi cha raha, kipindi cha shida. Wewe. Na ndo maana hata mimi nataka kwenda kuoa Nigeria kwa sababu ya vitu kama hivi. Angekuwa mbongo hapa kitambo, yani kitambo vibaya mno, aishamkimbia. Lakini kwa wanawake wa Nigeria, mimi mtaniua mimi. Nimebaki bukube tu mimi nende zangu Nigeria, nikamchukua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sandra. Na ni wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa zake Mawei anatembea, na muda si mrefu kuna gari ikawa inamsogelea, akawa anabaki anashangaa, una shida gani tena? Kuna mshikaji akashuka hapa, anakwenda kwa jina la Jerry. Oh jamani Jerry, vipi tena mitaa hii unafanya nini? Huyu mshikaji ambaye anaitwa Jerry ni rafiki mkubwa sana wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Martin. Ndio tumehamia huku eti, tunakaa hapo mbele tu, hata sio mbali. Mshikaji akabaki anashangaa, ni kweli nilipata taarifa kwamba mume wako kafilisika, lakini mimi sidhani kama haya maisha yanakufaa. Kuwa na mimi, mimi nakupenda, nipe nafasi tu niweze kukupa maisha bora. Ameshindwa kukupa maisha Martin, nipe mimi nafasi nikupatie maisha bora. Hivi unajielewa kitu ambacho nakizungumza? Mimi najielewa. Ukiwa na mimi nitakupa maisha safi, maisha mazuri. Tafadhali naomba usinichanganye kabisa, usinitibue. Siwezi kuwa na wewe Jerry, naelewa. Mimi nakuelewa vizuri, lakini cool down. Bidada alikasirika kweli kwa kile ambacho mshikaji alikuwa amekifanya na kuweza kukizungumza kwamba alikuwa akimtaka, lakini mwamba aliomba radhi na kumuomba tu aweze kumsindikiza na kuweza kumpeleka nyumbani kwake. Basi bidada ikabidi aweze kukubali tu kwa sababu huyu ni rafiki wa mume wake, yani rafiki wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Martin. Basi mdogo mdogo wakawa wanajichenga, lakini usiku bidada alikuwa na mawazo kweli, anafikiria kile ambacho rafiki yake na mshikaji aliweza kumwambia mchana. Alikuwa akimtongoza eti. Mshikaji akawa anamuuliza, vipi kuna shido? Bidada akasema hakuna shido. Na bidada kuna kitu alikuwa akimwambia mshikaji, mimi nina wazo eti. Basi mshikaji akawa anamwambia, ehe, niambie wazo gani? Bidada akawa anasema, kikweli mimi nimekaa nimefikiria, Nimeona ni vyema nifanye biashara kwa sababu tunadhalilika eti. Kuna muda tunakosa hata pesa ya kula. Mimi naona bora tu nifanye biashara kwa sababu inaweza kutusaidia hata kula. Mshikaji akanamwambia hakuna shida. Mwamba huyu hapa ni mke wake na anampenda na anamwamini kweli. Kwa alimruhusu ile mradi bidada aweze kufanya biashara. Basi mshikaji akawa anamkumbatia kwa sababu mke wake ni ana akili kweli na anamvumilia kwa kila jambo na anampenda. Hii bele. Na basi bana, bidada aliingia kufanya biashara. Si rafiki yake kamuona, we Sandra, siamini. Yaani kumbe ni wewe. Kwani shida iko wapi rafiki yangu? Ni kitambo sijakuona. Kitambo hujaniona kivipi? Yaani imefikia tu mpaka unaanza kuzungusha mamikate njiani. Una akili timamu kweli wewe? Yaani kile kimwanaume kimefikia tu mpaka kinakuuzisha mamikate njiani. Unazingua bana. Kwani shida iko wapi jamani? Hey, jamani, kwa shida huoni? Unanidhalilisha jamani. Mimi nakuja na rafiki ambaye anazungusha mikate njiani. Kwani nazungusha mimi au nazungusha wewe? Si maisha yangu, mimi na mume wangu. Lakini nilikwambia tafuta mwanaume mwenye pesa, siwezi kutafuta mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu. Kama hutaki sijui unaua blind kuwa na rafiki kama mimi, kaa mbali na mimi, baki na maisha yako. Alafu dada akawa anajichenga, anampenda mume wake bana, hawezi kumchiti mwanaume wake. Lakini utoka uamina kazini kwake, changamoto zilikuwa ni nyingi. Wanaume wengi wanamtaka. Mimi nimekupenda, nitakupa chochote. Bidada akamuonesha pete, mimi ni mume wa mtu. Bidada ana msimamo kama unavyojua tena, wadada ambao wanafanya biashara mitaani kuchinga na vitu kama hivyo, huwaga wanakutana na changamoto nyingi kweli. Kuna wanaume wengi wanajikuta wana pesa nyingi, wanaishia tu kuwachezea na kuwapa vichenji chenji vidogo vidogo. Bidada aligoma pesa za mshikaji, na mshikaji alipolazimisha, bidada akawa anamtimua na akamtishia kwamba atamgonga na kiti. Mshikaji akamtupia pesa pale. Bidada akasema, pumbavu nini wewe, nitakubona na hili gogo. Shenzi nini wewe. Ni kwamba bidada anadhalilika na kila kitu ambacho kinamkuta kazini anakuja kumsimulia mume wake, kwa sababu amekuwa akisumbuliwa kweli na wanaume. Wanaume wengi wanampenda. Basi aliendelea kufanya biashara pale, lakini muda si mrefu kuna gari ilitimba hapa, gari ya kifahari kweli, na kuna mshikaji akawa anashuka kwenye ile ndinga. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Kenny. Oh jamani, mteja wangu mwenyewe. Huyu ni mteja mkubwa sana wa huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Sandra. Vipi, kuna nini na nini? Yaani hapa kuna kila kitu ambacho nakipenda. Ni wewe tu. Unataka kipi? Mshikaji akasema nataka vyote. Oh jamani, wao ndio hivyo. Ah jamani, ndio maana nakukubali mteja wangu. Lakini mshikaji akamwambia nina problem kidogo. Naelekea kwenye kikao. Kama utojari, nilikuwa naomba uweze kuniletea, uniletee hotelini kwa sababu nina wageni pale hotelini kwao, nina watu wengi wanahitaji kuweza kula, lakini mimi nina kikao kwa muda huu. Kwa nilikuwa naomba utaniletea kwa sababu muda wa kufuata sitoupata. Bila akasema, lakini mimi kiukweli kuja hotelini kuleta, jamani, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, wewe leta tu, mimi ni mteja wako tu, hakuna kitu kingine. Kwa usijali tafadhali. Bila akasema hakuna shida. Na mshikaji akamwambia hivyo vyote kwa kuwa vinagharimu 30,000, basi mimi nitakupatia 50,000 kwa sababu wewe ni mtu mzuri kweli. Bila akasema hakuna shida, no problem, kwa sababu wewe ni mteja wangu mzuri, nitakuletea, lakini vinginevyo mimi siwezaki kufanya vitu kama hivyo kabisa kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Mshikaji akamwambia hakuna shida, no problem, mimi nakuamini. Bila akasema hakuna shida. Basi mwamba akawa anaondoka zake kwa sababu alikuwa akielekea zake kwenye kikao. Bidada alikuwa happy vibaya mno kwa sababu leo mapema tu kamaliza mzigo, kaagizwa na mshikaji. Na mwamba haongei sana, alikuja kumlipa mapema chake. Usisahau uniletee mida fulani fulani hivi kisa moja moja jioni. Basi bidada akamwambia no problem, hakuna shida. Na mshikaji mdogo mdogo mdosi mdosi akawa anajichenga zake pale. Na baada ya masaa kadhaa kuweza kupita kijioni fulani hivi, mshikaji alikuwa zake mnamo hoteli, na bidada alitimba na mizigo ambayo mshikaji alikuwa amemwagiza, basi kamwekea pale. Oh jamani, jambo zuri, asante kweli. Alafu mwamba alichokifanya akawa anazama mdogo mdogo kwenye drawer pale, kuna kitita cha pesa mshikaji akawa anakitoa, shika na hii hapa. Bila kabaki anashangaa, jamani, si ushanilipa najua, lakini nakupa kama ofa tu, kama favor. Unajua ni mwanamke mrembo sana, wewe ni mzuri, licha ya kwamba mimi na wewe tunafanya biashara, lakini kila nikikuona huwaga navutiwa na wewe. Jicho lako linanimalizaga eti, uwe uso wako tu unaniua eti, wewe ni mwanamke mzuri eti. Kivipi? Tafadhali nipatie ka nafasi kidogo tu niweze kukunjunja kitumbua. Bila kamwambia kivipi? Una akili timamu? Yaani uko serious unaniomba kitumbua? Ndio, kidogo tu, mimi nakulipa vizuri. Unataka shingapi? Milioni, 500,000, milioni 2, milioni 10, pesa yote ambayo utahitaji mimi nitakupatia. Kikubwa tu usiku wa leo tu unipatie kitumbua nikitafune, unipatie kitumbua nikichezechezee, maana unaonekana kitumbua chako ni kizuri, inaonekana una kitumbua kitamu. Tafadhali eti shika mpunga huu usivunge. Bidada alikuwa akipewa kitita kikubwa sana cha pesa, lakini bidada akasema hapana, namheshimu kweli mume wangu, Siwezi kumchiti. Mimi siwezi kufanya chochote na wewe. Tafadhali, na kunjunja kidogo tu. Mimi wala usijali, yani mimi kidogo tu na kunjunja kitumbua chako, na ukinipatia na mimi nitakupatia chochote ambacho utakihitaji. Lakini bidada aligoma, siwezi kufanya kitu kama hicho, katu katu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mwamba alikuwa akibembeleza na kuweza kuradhimisha, lakini bidada aligoma. Nimekuambia nimeolewa, mimi ni mke wa mtu bana, inabidi uwe mwelewa. Tafadhali we kaka, nimekuja hapo kwa sababu ya biashara na kuomba hakuna bana. Una akili timamu kweli? Hiki ambacho unakifanya unakosea. Mimi nimekuambia mimi ni mke wa mtu, unazingua bana. Alafu bidada akawa anajichenga, aligoma kabisa kuweza kunjunjwa na huyo mshikaji. Haijalishi yeye ni maskini, aweze kuuvua utu wake. Huko nyumbani mshikaji ambaye anaitwa Martin alikuwa akimsubiria mke wake, na bidada alikuwa akitimba zake maskani hapa. Ah, nimechoka. Mbona kama naona mapaja, naona mapaja. Napenda mapaja mimi. Basi mshikaji akawa anamuuliza pale, vipi umetoka wapi? Ah, kuna mteja nilikuwa nimeenda kumpelekea mzigo hotelini. Hotelini? Yaani unapeleka mizigo mpaka hotelini? Mizigo gani unamaanisha wewe? Ndiyo, nilikuwa nimepeleka mikate. Ah, kumbe mikate, nikajua mizigo mingine, sinajua. Wewe usiniambie ulikuwa unafikiria nini, mizigo gani? Labda unadhani mimi sina akili, si ndio? Unahisi mimi nilienda kunjunjana, si ndio? Ndo wazo lako? Hapana, ndivyo. Na ndio maana umekuwa ukinishautia, unanifokea mimi. Yaani kwamba nilifanya makosa kumpelekea mteja bidhaa zake hotelini. Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukulia mimi malaya, si ndio? Umekosea bana. Bidada akawa anajichanga, mshikaji anamzuia, lakini bidada hakuhitaji. Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi sio aina ya wanawake ambao wewe umewazoea. Alafu bidada akawa anajichenga. Mwamba akajisikia vibaya kwa sababu amemhisi vibaya mke wake. Wakati mwingine bidada baada ya kuweza kutengeneza msosi alikuwa akimpelekea mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Martin, na Mwamba alikuwa amelala, lakini bidada kama vile akawa anajihisi vibaya, kama vile kizunguzungu kindindi. Bidada alidondoka pale na mshikaji alishtuka kwa sababu bidada alikuwa amedondoka down. Basi Mwamba akawa anamuamsha pale, lakini bidada alikuwa amezima. Basi Mwamba alichokifanya ikabidi aweze kumnyanyua na kumpeleka hospitali. Na baada ya masaa kadhaa walikuwa wakirudi kutoka hospitali, bidada alikuwa amechoka kweli. Basi mshikaji kamkarisha chini pale bidada, lakini Mwamba alikuwa akijisikia vibaya kweli. Mwamba alikuwa akijisikia hovyo. Bidada anabaki anamshangaa, vipi wewe, mbona kama unalia? Mshikaji analia. Kwa nini unalia sasa? Shida nini? Mshikaji analia. Kuna kitu ambacho kinamfanya analia, lakini kiukweli najisikia vibaya yani. Mtoto anakuja kwenye mazingira ambayo ni magumu yani. Sikudhamiria kuweza kukuleta kwenye haya maisha, unajua eti. Sikudhamiria, unajua mimi. Kiukweli sijui hata nikueleze vipi, ila naomba nisamehe. Bila kumwambia hakuna shida, kila kitu kipo sawa, ni kawaida, watu wanashuka bana na mtoto na imani amekuja wakati sahihi. Mshikaji akawa anasema hapana, hamna bana. Mwamba alikuwa akimwomba radhi bidada kwa sababu amemleta kwenye maisha magumu, lakini bidada alikuwa akimtoa hofu mshikaji na kuweza kumwambia wala asijali, kila kitu mbona kiko sawa bana. Bidada alikuwa akimhakikishia mshikaji kwamba kila kitu kipo sawa, yani kila kitu kipo chikopa. Mstop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha comment yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma.